Bukoba.
Wazazi wameshauriwa kushirikiana na walimu katika malezi ya watoto wao ili kujenga taifa lenye maadili.
Akizungumza katika maadhimisho ya maadili ya utawala bora, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako amesema vijana wakiwa na maadili katika jamii ni chachu ya maendeleo kwa taifa. Taarifa ya Florence Mavindi inasomwa na Catherine Nyoni.
Katika kujenga taifa lenye viongozi wenye maadili na uwajibikaji, serikali imeamua kujenga msingi huo kwa kuelimisha jamii kuanzia ngazi ya shule ya msingi. Akizungumza katika maadhimisho ya maadili na utawala bora jijini Dar es Salaam, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Joyce Ndalichako amesema vijana wakiwa na maadili katika jamii ni chachu ya maendeleo kwa taifa.
Vijana wanatakiwa kuwa na maadili mema kwa sababu unapokuwa na maadili ndio msingi wa mafanikio katika kila kitu. Kwa hiyo katika mdahalo huu wa leo tumewasisitiza sana wanafunzi kuhakikisha kwamba wanakuwa na nidhamu na maadili mazuri ili waweze kujifunza vizuri. Sababu wanapokuwa hawana maadili, wanapokuwa hawana nidhamu, inakuwa ni vigumu hata kumwelewa mwalimu kwa sababu hatamsikiliza. Kwa hiyo katika huu mdahalo ambao ni kampeni ya kitaifa ya kujenga maadili na kupunguza vitendo vya rushwa, tunaona kwamba kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili katika taifa letu.
Kwa upande wa walimu, wanaona mmomonyoko wa maadili umetokana na baadhi ya walimu kutowajibika kama walezi, huku wanafunzi wakitoa wito kwa wenzao kuzingatia maadili ili kufikia malengo yao.
Mimi napenda kuwashauri hao walimu, kama kweli anataka kuingia kwenye ualimu, aingie ajifunze kwenye chuo. Kuna mafunzo mengi ambayo chuoni kwa ajili ya kuwalea hao watoto. Kwa aingie kwenye ualimu, ajifunze, alafu apende kazi ya ualimu. Apende yani kuwatumikia watoto, kuwafundisha.
Pia labda baba anakuwa hana maadili mazuri, mama anakuwa hana maadili mazuri, hata yule mtoto itamsababisha na yeye asiwe na maadili mazuri, kwa sababu tunajua kwamba hata kuna methali inasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Maadili inaendana na heshima, na siku zote mtu mwenye heshima lazima atakuwa yuko vizuri kitaaluma. Kwa hiyo heshima na taaluma vinaendana. Mtu akiwa na heshima pia anaweza kawa vizuri kwenye taaluma.
Maadhimisho ya maadili na utawala bora ambayo yameanza mapema mwezi huu yanatarajiwa kufikia kilele chake tarehe 10 Disemba. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.